Wakharru lahu sujada, wakaporomoka kwa ajili yake kusujudu. Walioporomoka kwa ajili yake kusujudu ilikuwa ni baba yake na mama yake pamoja na wale ndugu zake 11. Wakaporomoka kwa ajili yake kufanyaje? Kusujudu. Sasa wako wanaosema hii ilikuwa ni sijida kamili hasa, bila kujali wameelekea wapi, kila mtu kwa mwelekeo wake. Waloloka hivi wakashuka chini wakasujudu, waloloka vile wakashuka kwenye viti vyao wakasujudu. Kuporomoka kusujudu bila kujali mwelekeo kwamba ni kibla wapi, wakasujudu tu. Na hii ndio inasemwa sajidati shukri haina lazima kuelekea kibla kwa baadhi ya wanazuoni wengine, ni au la kuelekea kibla, lakini unaweza ukasujudu vyovyote vile, umo ndani ya gari upo unasujudu vyovyote tu katika kushukuru. Wakharru lahu, na wakaporomoka kwa ajili yake sujada, hali ya kuwa ni wenye kusujudu. Je, wanamsujudia Yusufu? Wanamsujudia Mwenyezi Mungu? Wanamsujudia Mwenyezi Mungu. Ndo kama ile fasajada almalaikatu kulluhum ajmauna, kasema sujudu li Adama, sujuduni kwa ajili ya Adam. Anayesujudiwa ni Mwenyezi Mungu, sio Adam. Na ndio maana alipokataa Ibilisi akalaaniwa, kakataa kumsujudia Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kumtukuza Adam. Sababu atakuwa ni Adam, lakini anayesujudiwa ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kama mfano watu wamekutisha wewe una kensa, una kensa au una ukimwi, una ukimwi, ukapata mawazo mabaya, lakini ukaenda hospitali. Uka hospitali ukapimwa, ukaambiwa subiri vipimo. Vipimo vikaja, bwana wewe huna kensa, huna ukimwi, huna chochote, wewe mzima. Ukaporomoka chini, alhamdulillahi rabbil alamin, ukasujudu. Unamsujudia daktari au unamsujudia Mwenyezi Mungu? Daktari yeye katoa taarifa tu. Au ulikuwa na kesi wewe mahakamani imekaa vibaya, ikasikilizwa ikasikilizwa, jaji sema leo natoa hukumu. Akasoma akasoma, baada ya kusikiliza maelezo ya walalamikaji na utetezi na nini, natoa hukumu kama ifuatavyo: mshtakiwa fulani bin fulani fulani hana hatia, yuko huru. Uf. Pale pale kwenye kiriri kwanza linaweza likakutoka hata shuzi, umeshusha pumzi, alafu ukaporomoka, huna udhu, huna chochote, ukasujudu, alhamdulillah. Kwani unamsujudia hakimu? Na ndio maana wakasema sijidati shukri haina haja ya udhu, kwa sababu unashukuru katika mazingira yoyote. Siku moja mtu mmoja ananiambia, Sheikh Msaba, hebu kemea kemea hii, wachezaji wa Kiislamu wakicheza Ulaya akifunga goli anasujudu kwenye uwanja. Na wako wachezaji wengine wa Kiislamu akifunga goli anafanyaje? Anasujudu. Ati niikemee. Nikamwambia wewe umeanza kuugua kichaa. Ile ni sajdati shukri yake. Wamevaa vibukta, lakini sajdati shukri haina masharti yote. Yule asiye Muislamu kafunga goli anapiga magoti alafu anafanya hivi, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Alafu watu sita akifunga goli afanya hivi. Yule katangaza dini yake, huyo aone haya kuitangaza dini yake, hiyo ni dawa? Huo ni ujinga. Na sisi Waislamu ndo kazi yetu wakati mwingine kupakia na ujinga tu. Pale hataki wana janaba asujudu, yamtoke mashuzi na mikojo sujudu. Tuko kwenye mapambano, ile ni jihadi. Anatetea Uislamu wake kuonesha na mimi ni Muislamu na ninajali dini yangu. Tusipime vitu vidogo vidogo hivi, yale ni mapambano makubwa. Sasa hawa fakharu lahu sujada, nani kakwambia walitia udhu walitayamamu? Hawa walikuwa na udhu, walikuwa wametayamamu? Una hakika waatuni biahlikum ajmaina, njieni na jamaa zenu wote, kama kuna mmoja wao hakukunguta usiku ule akawa nalo janaba. Na kama umekuja na jamaa zao wote, unajuaje huo udhu utakaa vipi? Kwa hiyo unasema kimgusa tu mkewe ushatenguka. Sajdati shukri haina masharti hayo. Uliambiwa kwamba ule ukumbi umeelekea kibla, na kwamba kama wako juu kwenye jukwaa wanatazamana, hawa wanasujudu vipi na wale wanasujudu vipi? Wote waligeuka wakapeana viuno. Iko wapi hoja? Twende. Najua haya mambo ukiyapeleka kwenye jamii yatazaa mijadala humo, lakini mimi sijali sana, nishazoea. Lakini wakati mwingine hebu tu kidogo tuzifumue hizi akili zetu.
Tuyapime mambo katika namna zake. Kuna jamaa mmoja alikuwa kwenye ngarawa anavua hapati samaki. Basi bwana akaja akalivuta nguru kama hivi likaja zake mle ndani. Basi alichojua kulitia ndani akasujudu juu lile nguru. Alhamdulillah, kitoweo kichapatikana. Sajidati shukri, kasujudu juu ya pande la nguru. Wewe unafikiri kafanya dhambi? Kakosea kusujudu juu ya nguru? Sajidati shukri kakosa kitoweo siku chungu nzima, kapata nguru, kishapata kitoweo, kishapata cha kuuza na mchele humo humo na kila kitu. Sajidati shukri iko free, eh? Iko huru. Twendeni.